Dumna FC itamenyana na Viva Manyota kwenye nusu fainali za Sebe Legends Cup, michuano inayodhaminiwa na Ruafa. Ni mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu na ghamu mtazamaji, lakini ili tukujuze kwa kina, tuko naye defender wa Viva Manyota na vile vile mwenzake wa Dumna FC. Tuanze Viva, kunaendaje?
Jipanga mazoezi kama kawaida vile vile, na tuna uhakika kwamba tutashinda kwa sababu tumeingia mazoezi ile hadi yenyewe kabisa.
Na vipi kule Dumna ikizingatiwa hamna hata uwanja wa kufanyia mazoezi?
Tumejitayarisha vya kutosha na tuko tayari kwa hiyo mechi, na hata kama timu yetu kwa sasa ground yetu iko na marekebisho na hatujajua ni kwa muda gani hayo marekebisho, lakini as a team tumejitayarisha vya kutosha.
Viva Manyota ni timu ambayo ipo chini ya mkufunzi Razak Siwa na tunaungana naye moja kwa moja. Kila wakati Viva na Dumna zikikutana ni mechi ya mvutano sana. Tuambie mawili matatu.
Sio mara ya kwanza wala ya pili, nimecheza nao muda mrefu, timu iko mikononi mwangu. So Dumna ni timu nzuri, tunaheshimu, lakini lazima tushindane, na anayeshindana lazima ashinde. Hakuna mtu anataka kushindwa. Kwa hiyo tuna hope na prepare vijana makusudi ya kushinda Saturday.
Hii ni big game. Msambweni itarajie nini?
That is why ndo nasema Dumna ni timu nzuri na I respect, sio timu mbaya, timu nzuri, alafu pia ina nidhamu nzuri. So I think football itachezwa vizuri na mwenye kucheza vizuri especially atashinda. So na vile mimi na imani na timu yangu na vile ambavyo na prepare, so tuna prepare kwa kushinda. So na imani football itachezwa, lakini mwenye kucheza vizuri atashinda.
Katika robo fainali zilizofanyika wiki iliyopita, Viva Manyota walilaza Zwere FC mabao 3-0, nayo Dumna FC iliinyuka Angola FC mabao 4-3 kwenye mikwaju ya penalti iliyopigwa baada ya mechi hiyo kutoka sare tasa. Tumesikia kutoka kwa Razak Siwa na moja kwa moja tutaungana na mkufunzi wa Dumna FC Bwana Coach Mwachozi kupitia njia ya simu.
Naam.
Na Coach Mwachozi, hebu tuambie kikosi kiko vipi?
Sasa ukweli ni kuwa kikosi ni kizuri, lakini tunapoteza touch ya kufanya mazoezi kwa kipamoja.
Okay.
Na ilikuwa pia niseme ni heri kwetu pamoja na kuwa tuna hizo challenges, lakini imetufikisha mpaka semifinal. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na vile vipaji ambavyo tuko navyo pale mtaani.
Shukran sana coach. Kesho face to face na Razak Siwa, wewe kama mkufunzi una face vipi hii mechi?
Sasa game yetu ya kesho sisi dhidi ya Viva, tunajitahidi kuhakikisha kuwa tunachukua ushindi inshallah. Alafu coach Razak pia ni mtu ambaye amejaribu kusoma mambo. Unaona, kwa hiyo anajaribu kuwa implement pale, ndio maana yake nao wanakuwa threat saizi. Unaona?
Okay.
Kwa hiyo pia mimi nitaihandle hiyo mechi with caution kwamba chochote kinaweza tokea because Viva ni timu nzuri pia.
Asante sana coaches kwa kuongea na sisi. Hii ni SportCity Online, tutakomea hapo kwa leo.